Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imeteketeza kilo 584.55 za dawa za kulevya aina ya heroin na cocaine pamoja na mihadarati aina ya bangi na mirungi inayofikia tani 2, ikiwa ni hatua ya serikali kuendelea kukabiliana na biashara hiyo haramu kuenea hapa nchini. Zoezi hilo limefanyika leo Disemba 21 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam, ikiwa ni baada ya mashauri ya kesi hizo za mihadarati kukamilika kwenye Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, Mahakama Kuu Division ya Uhujumu Uchumi na Rushwa pamoja na ile ya Kisutu.
Zoezi hili kama mtakumbuka ni mara ya pili kufanyika, ambapo mara ya kwanza lilifanyika mwanzoni mwa mwezi huu, ambapo tulifanya katika ni mikoa ya kusini, ambapo tuliteketeza jumla ya kilo 250. Lakini hata hivyo hii haikuteketezewa hapa, iliteketezwa katika kiwanda cha saruji kilichoko cha Dangote kilichoko kule mkoani Mtwara. Lakini kama mtakumbuka pia, ndugu waandishi wa habari, mwaka 2021 tuliteketeza jumla ya kilo 355 za dawa za kulevya aina ya metha. Lakini tangu kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya mwaka 2017 imekuwa ni mara ya tatu kufanya uteketezaji wa aina hii katika kiwanda hiki cha Twiga. Mara ya kwanza tulifanya uteketezaji tarehe 8 Oktoba mwaka 2019 ambapo tuliteketeza jumla ya kilo 120 za heroini na kilo 70 za kokeini. Lakini pia mara ya pili tulifanya uteketezaji tarehe 12 Novemba mwaka 2020 ambapo jumla ya kilo 119 za heroini na kilo 4 za kokeini pamoja na kilo 120 za bangi ziliteketezwa. Zoezi hili la kuteketeza dawa za kulevya ni liko kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kama tunafanya mashauri na lengo letu ni kuhakikisha kwamba dawa hizi haziingii mtaani, tuna jukumu pia la kuhakikisha kwamba linateketezwa na linateketezwa katika mazingira ambayo yatakuwa ni salama kwa mazingira, lakini pia hata wanadamu na viumbe wengine. Kwa maana hiyo, zoezi hili kama nilivyosema ni shirikishi, linashirikisha taasisi tofauti tofauti. Mahakama ambao wamekuwa wakiendesha mashauri huwa wanasimamia uteketezaji wa zoezi hili, lakini pia kuna washtakiwa pia na wenyewe wanapata nafasi ya kuwakilishwa na defense counsels au mawakili waliowasimamia katika mashauri hayo. Lakini pia kuna kutoka mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali wapo kwa ajili ya kuthibitisha pia kwamba zoezi hili linakamilika au linatekelezeka kwa mujibu wa sheria jinsi ilivyo. Lakini pia Baraza la Taifa la Mazingira la yenyewe huwa linashiriki kuona kwamba uteketezaji unafuata matakwa ya kimazingira, kwamba hatuwezi kuharibu mazingira. Lakini pia mkurugenzi wa mashtaka ambaye amekuwa ndio mshtaki mkuu au mwendesha mashtaka mkuu wa serikali anashiriki katika zoezi hili. Na sisi kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ambao tuna jukumu la kuratibu masuala yote ya dawa za kulevya nchini, tunashiriki zoezi hili katika muktadha huo.